Rocket Masoko Mwaishenga ni chifu wa mkoa wa Mbeya, ni chifu wa Mbeya vijijini na Mbeya mjini na Mbeya vijijini, wa kabila la Wasafwa. Tunazungumza kwamba haya maandamano, kwanza tunawatuliza vijana wetu. Vijana wetu tunao, tumezaa sisi wenyewe. Walioleta vurugu ni watoto wadogo. Walioleta vurugu sio mtu mkubwa, ni vijana wetu tuliozaa sisi wenyewe. Hili jambo tunawaonya watoto kwamba kama ni mtu yuko mchochezi kutoka nje kuja kuivuruga Tanzania yetu, watoto wetu tunaomba wasijiingize katika mambo kama haya. Haya, sasa walikuwa wanafanya hivi, aliyokufa ni mtoto wetu, kama wamekufa ni wazee wetu. Kwa hiyo sasa, kama nyinyi watoto wenu mnafanya vurugu alafu tunajiua sisi wenyewe, inakuwa ni aibu hata mbele ya Mungu. Tunaomba msiwe na taharuki, mambo hamjui mtu ametoka wapi, anajiingiza tu kwamba wewe hujasikia hili na hili, na wewe unaamuka tuko pamoja. Bwana, hayo mambo hebu jaribu kufikiri kwanza, huyu mtu nani ananishauri? Huyu mtu ushauri yake je, ni mzuri au ni mbaya? Vijana msiwe mnaibuka hovyo, mnakuwa kama sisi hatuna mawazo ya kusema hao watu wametoka wapi. Kwa kweli ni aibu katika Tanzania yetu. Haya sasa tumeumia sisi wenyewe, watoto wetu wameumia, ni wenyewe watoto wameumia, ni wa hapa hapa wote. Sasa aliyoleta hilo jambo ni nani? Kama yupo, kwa nini mkakubaliana naye kwamba na sisi tumwige huyo mtu? Tunakataa sisi machifu, tunakemea jambo hili sijirudie tena. Ni mwiko, ni mwiko. Tanzania hatujawahi kumwaga damu wala kusukumana. Tungilikuwa kama sisi tulipo hapa, mimi na miaka 80, tungetokea na nyinyi watoto kuhamasika tu mara moja, nchi msingeikuta. Tungilikuwa na vurugu kama nyinyi mlivyoifanya hii ya jana, na sisi wazee msingeikuta nchi, na nyinyi vile vile msingezaliwa. Nchi hii ina utaratibu, nchi hii imezaliwa ina neema ya Mungu. Nchi hii Mungu sisi ametupa bahati katika Afrika yote. Sasa nyinyi watu watatu wangapi mnakubaliana na mambo hovyo? Kama mtu hujashiba, hata kwa mama, kama nasema mama mimi sijashiba, anasema mboga zimekwisha, uvumilie, kesho atapika au asubuhi atachemsha mboga utakula. Sio kama uanze kugombana na mama au ukavunja vunja vyungu ukafanya vyo. Hiyo tabia inakuwa wewe mtoto sio mzuri. Kwa hiyo tuige au mila na desturi zetu. Sisi wakati tunakuwa sisi tulikuwa watu, tulikuwa na adabu, tulikuwa tunasikia wazee nasema nini. Tulikuwa na miko mengi, hiki kisifanye kikifanye. Kwa hiyo ndio maana tulikuwa tunaishi, na ndio maana mmekuta nchi imekuwa salama salimini. Mjiulize kwa nini ilipoa nchi hii. Tulikuwa tuna adabu, tulikuwa tunasikia, tunakuwa ukiambiwa kitu unaelewa. Kwa kweli hii Tanzania tumepata aibu. Tumepata aibu kwamba Tanzania nao kuna nini? Ni kwamba hili jambo limetupa mwanga la kusema Tanzania kumbe tunaweza tukafumania tukafa. Lakini mimi naona kwamba leo tumeshapata mwamko, kumbe wote wanaweza kutoka kule, hata kama mlistari wakaja wakatuangamiza. Tuwe na fikira mara moja haraka sana ya kusema hao watu pale wanafanya nini? Kama wana kijiji wote wende wakawatizame watu wale na kuwashambulia wale watu. Lakini watu wako wawili watatu tayari anachoma vitu hapa, anachoma barabara, tunawatizama, tunawakimbia. Tujaribu kulinda nchi yetu, tuwashangae, tusikubaliane tu kwamba eti sisi tunakomboa nchi, eti sisi nchi ya wakomboi na mawe. Unakwenda kuumia bure. Nchi inakombolewa na mawe, nchi inakombolewa na mabango. Mabango yapo, mabango. Mabango ndio yanaeleza kwamba mnachotaka nini. Na sasa hivi bahati mzuri wameshaweka waziri wa vijana, matatizo yote yatatuliwa kwa waziri. Wameshamweka kabisa, wameshamwandaa kabisa. Kwa hiyo sasa itakuwa imepunguza vijana wote, kama na shida na nini, nenda wizara ile ya vijana, unachotaka ni kitu gani?
Kuliko wewe ukaanzisha vurugu peke yako, ndio mnaleta mambo mabaya. Kwa hiyo hawa sasa hivi hata hawa wanaisema wanaandamana sijui tarehe 9. Kwa nini tarehe 9? Na wameunda kwamba waziri wa vijana, waziri wa matatizo ameshaundwa kabisa, waende kule haya mabango wampelekee yeye kule, sio kutangaza nani, sio kuzunguka Tanzania nzima wakati mtatuzi yupo. Ndio ya.
Mimi naitwa George Gilbert Lyoto, ni chifu wa kabila la Wasafwa na himaya yangu ni hapa hapa Mbeya. Madhila yaliyotokea wakati wa uchaguzi wa Oktoba 29 kwa kweli tulishuhudia kwa macho yetu. Lilikuwa jambo sio la kuhadisiwa, lilikuwa ni jambo mno baya mno ambalo hatukutegemea kwamba lingetokea jambo hilo. Lilitusikitisha sana kwa sababu huduma nyingi sana za msingi zilikosekana siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Kwa mfano, huduma za afya zilikosekana kwenye vituo vya afya, sehemu za kupata mahitaji kama sokoni, watu walishindwa kwenda kupata mahitaji yao. Kwa hiyo lilikuwa jambo baya na ambalo lilitusikitisha sana, kwa sababu wengi wetu tangia tumepata uhuru jambo hili halijawahi kutokea. Kwa hiyo tunalani kwa vikali sana na hatutaki jambo hili lije litokee tena, na vile vile tutaendelea kuwaasa vijana wetu kwamba lile jambo lilitufedhehesha sana na hatutaki likaja likajirudia tena. Kwa hiyo tutatoa elimu kwa vijana wetu kwamba wasiwe na tabia ya kuiga mambo. Yaani nilikuwa ni jambo la ajabu sana ambalo toka tumezaliwa wengine hatujawahi kulitokea machoni mwetu. Lilikuwa ni jambo hatari na watu wengi wamepotea mpaka sasa haijulikani wako wapi, na wengine ni watu tu ambao waliiga mkumbo tu kuingia katika maandamano hayo. Na maandamano hayo, ndugu zangu, hayakuwa maandamano kama ya kutaka kutoa ujumbe fulani. Ule ulikuwa ni uporaji, kwa sababu watu wengi mali zao zilipotea. Waliingia na kuvunja vitu vya watu, ofisi zetu zote za serikali zilichomwa moto. Kwa hiyo tulisikitika sana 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 sana, na hatutaki hilo jambo litokee tena katika nchi yetu. Vile vile nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuunda ile kamati ya kuchunguza jambo hili ili tuweze angalau kupata ufumbuzi, na vile vile tunamtakia kila la heri katika shughuli zake. Mungu amtie nguvu aweze kuendelea kuilinda amani ya nchi yetu, na sisi tuko bega kwa bega naye, tutazidi kudumisha amani na kuiombea nchi yetu iwe na amani.
Wa Michael Ilanga au Mwawepa, katibu wa machifu Kingdom ya Lyoto. Ni kweli kuhusu uharibifu uliotokea hiyo tarehe 29 na baada ya 29 ni uharibifu mkubwa. Na mimi kifani ni mwalimu, najua karibu siku 5 sikuingia ofisini kwangu kwa sababu kulikuwa na hali ambayo sio yenyewe. Lakini kwa uharibifu uliotokea, kwa mfano wa barabara, ofisi za watendaji na maeneo mengine mengine, kwa kweli kijana anaharibu ofisi ya mtendaji, sawa? Hapo hapo anahitaji awekewe zamana. Je, zamana hiyo ataitoa wapi wakati ofisi umeharibu? Asilika na haya maandamano sio Chama cha Mapinduzi, sio chama cha Chadema, wala vyama vyote, wananchi wote wanaathirika. Wengine walikuwa wanasema pengine ni Chama cha Mapinduzi. Hapana, haya mambo hayachagui chama wala nani. Hebu tutulie vijana, mimi ni wasi hasa wa usafirishaji, wa bajaji, wa bodaboda na wengine wa machinga, hebu watulie, wasirudie hili jambo. Wameona hasa lililotokea. Chinga ameshindwa kwenda kupata mkate wake, wa usafirishaji ameshindwa kwenda kupata mkate wake, wa bodaboda, wa bajaji hivyo hivyo. Hata wale wa mabasi makubwa kwenda Dar es Salaam wameshindwa kupata nini mikate yao. Sisi wenyewe tumekaa ndani siku 5 tumeshindwa kupata nini mkate. Watu tulianza kukaanga mahindi.
Kwa sababu huwezi ukatoka hapo uende ukanunue mafuta ya kupikia, huwezi ukatoka ndani uende ukanunue nyama, ukanunue mchicha. Basi inabidi uwe ndani mle ukaange mahindi ule kwa siku 5. Je, janga lingekuwa siku 10? Janga lingekuwa mwezi? Yale ambayo tunayoona Kongo kwenye TV yalitokea Tanzania hiyo tarehe 29. Mimi niwaombe vijana tu wawe wavumilivu, wasiwe na haraka haraka, wawe wavumilivu ili jambo lisirudiwe tena na tena. Sisi kama viongozi wa mila tunasema tena, tunaagiza kama walivyosema wazee.